Ni mambo gani mwanafunzi anatakiwa kuzingatia kabla hajachagua kile ambacho anataka kusomea?
Cha kwanza kabisa lazima ajue anapenda nini. Katika kile anachokipenda lazima sasa aweze kujua ni kozi gani zinaendana na kile anachokipenda. Na kutokea hapo sasa kama ataweza kuwa na mtu ambaye anaweza kumsaidia, kwa sababu kwa mfano mimi wakati naingia chuo walionisaidia kuingia na kulogin kwenye system ilikuwa ni ndugu zangu. Kwa sababu unakuta wewe una idea au unakuta watu mnaanza kuambizana marafiki, hem tuende kwenye kozi hii, kuna hichi nimesikia. Kwa mfano mimi nilikuwa muhanga wa kwamba tulitoka jeshini na baada ya hapo nilikuwa na kama siku mbili tu za kuweza kuapply. Utamuuliza nani? Na sikuwa na mtu wa kuweza kumuuliza. Kwa hiyo mimi influence ya familia kwamba kaka zangu siku zote nasema wao walifanya kwa sehemu yao. Kunishauri kwamba wewe nenda kwenye masomo ya sayansi kwa sababu umesoma PCM una uwezo. Umeona? Sasa huwa si walaumu, nasema walifanya kwa sehemu yao. Kwa hiyo kuna namna unakuta wale wazazi wanaowashinikiza watoto wao kusoma vile vitu ambavyo hawana uwezo nao au wao walikuwa wanavitaka. Sasa lazima ule mtoto apate mwongozo. Lazima uweze kumuuliza wewe unapenda nini, au katika vile vitu unavyovipenda lazima vi list down ili uweze kumwelekeza kwamba okay, unaweza ukaenda hapa, unaweza ukafanya hii. Na unakuta kuna mwanafunzi mwingine anatamani choice zote tatu, kwamba mimi sasa unakuta anakutajia vitu ambavyo haviingiliani.
Sawa.
Umeona?
Selina, nimemaliza kidato cha sita.
Yes.
Nimefaulu vizuri masomo yangu ya science. Matamanio yangu makubwa ni kwenda ama kusoma chuo kikuu tu. Sijali ufaulu wangu, nimefaulu kiasi gani, nachokitaka mimi ni kwenda chuo tu. Na kuja kwako unanisaidiaje?
Ehe, sasa hilo ni swala lingine ambalo la muhimu sana. Na pia watu wengi unakuta hawana uelewa kwamba kila chuo ina maksi zake za wewe kuweza kuingia pale. Kwa mfano, kwenye udaktari Muhimbili, ninavyojua kwa zamani walikuwa wanachukua 1 ya 3 mpaka ya 5. Tena ya 5 ni kwa mara chache sana. Kwa nini? Kwa sababu unakuta wanataka kuchukua wale the best kwanza. The same kwenye Bugando, the same kwa KCMC. Sasa ile nayo pia unakuta watoto hawaelewi. Unakuta mwanafunzi unaongea kumwambia UDSM au sijui ardhi ina cut off point 3. Akwambia cut off point ni nini? Kwa hiyo lazima umuelekeze. Na wewe kwamba ndio umesoma sayansi, sayansi nimeshasema ina uwanda mpana tofauti na mtu wa arts. Arts itamlimit kwenye zile kazi ambazo ni za social au kwamba ni utangazaji, kazi zote ambazo hazihitaji ile kwamba mtu amesoma hesabu au nini. Na pia mwanafunzi inabidi aelewe kile anachokiapply, lazima kuna sehemu wameandika kwamba labda hii lazima O level uwe umesoma hesabu na ufaulu wake uwe labda at least alama D. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine yeye tamanio lake anataka kusoma Mlimani. Anataka kusoma Mlimani, anaweza akakwambia kozi ya IT. Sasa unamwambia kwa nini unalazimisha kusoma Mlimani? Kuna zile college zake. Ndio kuna wale wanaosoma mle ndani ambao wanafunzi pia wajue. Mwaka jana nilivyofanya hii program ilinibidi nipitie kile kitabu cha TCU kwamba kinachotoa vyuo na zile kozi wanazozitoa. Sasa unakuta mwingine hata ajui hicho kwamba kuna hicho kitabu ili aweze kukipitia kuweza kujua kila chuo kinatoa kozi gani. Umeona? Kwa mfano sasa hivi kuna kozi zimefutwa, lakini kuna vyuo vingine pia wamefuta kozi nyingine ambazo ni muhimu. Kwa mfano za psychology ambazo zinahusiana na pia career guidance and counseling. Umeona? Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo ni vidogo vidogo unakuta lazima utamwelekeza, kwa sababu hata yeye mwanafunzi mwenyewe hawezi akauliza hiyo cut off point mpaka ameapply, amekutana na ile changamoto au anakutana na hilo swali au mwenzake anamwambia, alafu hajui amuulize nani.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
Sisi ni wewe.
FM.